J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tunaona pale kati wamemtambulisha Musa Balla Conte, si ndio? Kuna mchezaji kama Celestine Ecua pia ameongezwa kandarasi leo. Mudathir Yahya tumeona ametambulishwa kuongeza kandarasi. Tunamwona anahusishwa Andy Bobu wa Boyeli. Unawaona mashindano ya Afrika kwenda kufanya vizuri msimu unaofuata?
Wachezaji wote waliowataja ni wachezaji wazuri sana ambao wamesajiliwa kwenda Yanga Afrika. Hakuna mchezaji hata mmoja mwenye mashaka, kwa sababu hata mchezaji striker ambaye anatoka South Africa, somebody Andy, si mbovu. Wana timu nzuri sana Yanga Afrika msimu ujao. Mashaka ya Yanga msimu ujao, mimi ni kocha wao. Yaani mimi ni kocha tule, kocha naye tumpe mechi 5 kwa sababu ligi inaanza mwezi wa 9 fulani hivi wa 8 sijui. Naamini Christmas yule kocha atakuwa ametupa picha. Ni kocha kweli au ni kocha wa maelekezo? Kwa sababu umri aliokuwa nao, experience aliyokuwa nayo, mbona kama ndogo sana kwa Yanga Afrika. Yaani Yanga kuna namna ni viongozi na yani viongozi ndio wanaibeba Yanga. Hata miaka hivi karibuni ubingwa aliochukua kwa mfano, haya okay, tufanye msimu uliopita bingwa Yanga, si ndio? Kama bingwa Yanga, kocha gani aliipa nguvu zaidi Yanga kwa bingwa? Unaweza ukababaika Gamondi, Ramovic au Miloud, usipate hata mmoja. Kumbe ni viongozi ndio waliopambana, wanajua wameshindaje. Umeelewa? Maana yake wana usimamizi mzuri kwenye timu yao. Kwa hiyo Yanga ya sasa haitegemei quality kubwa ya wachezaji kaka. Inategemea usmati na msimamo wa viongozi waliokuwa nao. Na kama wako na malengo makubwa, hii tunu ya kuwa na viongozi walionao hivi sasa waikumbatia, wasiiache ikaondoka. Watakuja kujuta endapo watapata viongozi kama upande wa pili ambao wanababaishana hadi sasa hivi. Kwa maana yake usajili waliofanya ni best kabisa kwa Yanga Afrika, wana viongozi bora, kocha ndo na mashaka naye. Hapo ndo sitojibu mpaka tuone angalau akianza kucheza friend matches, ila simuoni tu akidumu. Yaani kocha anayekuja wa Yanga pia, jicho langu la kiroho linaniambia simuoni akidumu.
Muone kabisa.
Christmas eti mwaka mpya. Hana CV kubwa, hana maajabu. Ngoja tuone, lakini kwa sasa
Shambulia wa mashabiki wa Yanga.
mashabiki wa Yanga ni mashabiki ambao mimi nawapenda. Wako active sana mitandaoni. Wewe ukitaka uone active ya mashabiki, waguse tu Yanga Afrika. Kaka, Yanga wana umoja, wana mshikamano, wana msimamo tofauti na wa upande mwingine. Sasa maana yake ni kwamba mashabiki wa Yanga, kama ambavyo niliwahi kusema tangu Miloud Hamdi anatokea Singida Black Stars kuja Yanga, nikasema huyu ni kocha aliyeambiwa kanishikie timu, ila hamna kocha humu wa kuifikisha Yanga nchi ya ahadi. Mimi nilisema wazi kabisa na watu wakaniambia namna gani, na kweli ameonekana, sikachukua ubingwa Miloud, lakini watu hata kuzungumza wakae mezani tuongeze mkataba watu hawataki. Wamekacha naye kaondoka. Kumbe angekuwa bora Miloud, Yanga angeongeza naye mkataba angebaki. Wamemwacha muondoka.
Wala sio vita. Hivi unaamini kwenye hii tetesi ambayo sasa hivi inaongelewa kuhusu Elie Mpanzu, tumeona hata jana ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, upande wa pili msemaji huko aliweza kumuishi birthday, au ni propaganda ambazo zinatengenezwa kuendelea kuwatoa Simba mchezoni?
Mimi nachokiamini kuna wachezaji wawili untouchable. Yaani huwagusi kivyovyote vile. Wachezaji hawa wanaweza kuwa wanatumika kama sasa hivi kama trending za mitandaoni, lakini hakuna official bid wala hakuna mazungumzo wala hakuna dili yoyote inayofanyika. Ondoa hili. Halitatokea misimu yani msimu huu wala msimu ujao Elie Mpanzu akaenda Yanga Afrika. Haitatokea msimu huu wala msimu ujao Pacome Zouzoua akaenda Simba. Hao wachezaji wawili wanatumika tu kama propaganda za kuuza magazeti na machapisho ya mitandaoni. Hamna sajili ya hawa, huyu kutoka huyu eti Elie Mpanzu kahitajika Yanga. Yanga walimuhitaji Elie Mpanzu akiwa AS Vita kabla kuja Simba. Alivyoenda kufanya mazoezi trial Ubelgiji, ndiko ambako Yanga waliitaka ile deal. Baada ya kuona hey, huyu mwamba hadi anaenda Ubelgiji inawezekana ni mali kweli. Wakamforce kule, wakaenda kutafuta deal aweze kusign.
Ikashindikana. Simba akazidi kuwa na hela nzuri akamchukua. Maana yake ni kwamba of course Yanga walimhitaji Elie Mpanzu, lakini walimhitaji kipindi ambako anatoka AS Vita kwenda KRS Genk na kabla kujiunga na Simba. Lakini eti hii baada ya miezi kadhaa kashacheza Tanzania, Yanga hajamhitaji Elie Mpanzu, watu wanauza tu.
Kwa upande wa Zimbwe unaona ikitimia kwenda Young Africans, maana tetesi kiukubwa Young Africans, lakini yeye tu ameaga kwamba amestop.
Shabalala anaenda Yanga Afrika. Hizi sio tetesi. Mohamed Zimbwe Junior anaenda zake kuishi pale Jangwani, fullback ya kushoto, na anaenda kuzima. Sio tu anaenda kujiunga na Yanga, anaenda kucheza first 11 Yanga Afrika. Si Boka, si Kibabage. Hakuna yoyote anaweza kumsumbua Mohamed Zimbwe kwenye eneo la kushoto lile. Kwa maana yake ni signing nzuri. Umeona signing ninazokuambia Yanga wamefanya sehemu sahihi kabisa. Waligundua kumbe wanahitaji mtu wa mguu wa kushoto aliye bora zaidi ya Boka na Kibabage. Wamempata Shabalala. Perfect. Wangeweza kumpata Pascal Msindo, lakini Pascal Msindo kwa malengo ya Yanga sio mchezaji sahihi, kwa sababu Yanga wanahitaji mchezaji mwenye experience kuliko wachezaji waliokuwepo pale ambao ataweza kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa. Ndio kiu ya Yanga Afrika. Sasa unaenda kumchukua Pascal Msindo ambaye naye ajifunze namna kucheza michuano ya kimataifa wakati Zimbwe yupo free tu anazubazuba mjini hapa. Kwa hiyo ni sajili sahihi kabisa kwa Yanga kumpata Zimbwe kuliko pengine kumpata Msindo ambaye Msindo angejitahidi kuanza kujitafuta kupata experience ya kimataifa ambayo Zimbwe anayo. Kwa maana yake imekaa sehemu nzuri kwa Zimbwe kwenda kucheza Yanga, ni kwa faida yake, kwa sababu miaka 11 unacheza timu moja shehe ina kinaisha wakati mwingine. Kwa ili ujiboost upate hali mpya ya mapambano, ni lazima upate changamoto mpya.
Lakini hapo uone kama Yanga wamesajili kimkakati labda au kwenye hilo uamini. Zimbwe ni kapteni, alikuwa pale Simba Sports Club, lakini ametumika kwa muda mrefu sana. Ina maana ana uzoefu mzuri sana, anaifahamu vizuri sana klabu ya Simba. Simba kwenye ile watu jutia kutomuongeza nafasi tena ya kuendelea kubaki pale Zimbwe.
Simba atajutia kumkosa Zimbwe endapo atapata beki wa kushoto ambaye atakuwa ni ganda la ndizi. Yaani ganda la ndizi kwenye ngumi ni bondia ambaye haeleweki, yani hajielewi, hayuko sawa, sio bondia, mchongo. Kwa maana yake hata Simba watajuta kama atampata beki wa kushoto ambaye hana ubora. Lakini akipatikana mwenye ubora angalau unaokaribiana tu na Zimbwe, ni usajili sahihi pia kwao, kwa sababu hakuna mahitaji mapya ambayo Simba alikuwa anahitaji kwa Zimbwe Junior. Kama kashindwa kuwapa ndani ya miaka 11 hayo mafanikio, basi hakuna mafanikio mengine ambayo Mohamed Hussein Zimbwe angewapa Simba. Kwa hiyo ulikuwa ni muda sahihi perfect kuachana kabisa kwa amani. Huyu kaenda kujitafuta akiwa kwenye moto wake, anaenda kupata klabu iliyo kwenye moto, maana yake anaweza akatimiza ndoto za kuchukua klabu bingwa mapema kuliko angeendelea kubakia Simba, sio? Kwa hiyo maana yake na Simba wanaweza akasema kaondoka huyu mtu, pengine kuna muda alikuwa anacheza kazi kimazoea. Tunamleta mtu mpya ambaye atachochea damu mpya, tufike kwenye nchi ambayo tunatamani kuifika. Kwa hiyo huenda Simba akachukua ubingwa klabu bingwa pia mbele ya Yanga mapema, kwa sababu wamebadilisha ladha, wameleta watu wapambanaji na si wacheza wafanyakazi kimazoea. Japo kusema kufanya kazi kimazoea kwa Zimbwe sije kuiona hata siku moja. Mechi zote ambazo nimezitazama Zimbwe za msimu uliopita, nyingi yeye ndo alikuwa man of the match. Pindi ambako tunasema Simba wameigomea dabi, sijui wanadai fedha, sijui wanadai nini, Zimbwe ndo aliyevuja jasho kuliko wote. Manake aliyoondoka ni mchezaji bora kuliko bora wachezaji waliokuwepo ndani ya Simba. Ni namna gani anaenda kunufaika na Yanga? Ni pindi ambako Yanga itafika na kuimpatia yeye sasa mataji ambayo yeye hakuyachukua.
Kwa ulichokiongea napata tafsiri sahihi kwamba wana ulazima kumwaga kwa heshima kubwa sana. Tumeona kwa Jonas Mkude kwenda Young Africans ile alikotokea. Sasa hivi Zimbwe kama ulivyosema, tetesi ni za kweli kabisa kwenda Young Africans. Unaona itatokea kumwaga kwa heshima Zimbwe kama alivyoagwa labda Kagere kipindi kile na Mugalu kama sikumbuki vizuri, kitu kama hicho.
Mimi sijawahi kuwa muungwana wa kusema kumwaga mtu kwa heshima, kwa sababu heshima ni nini? Yaani heshima kwamba tumwage kwa paredi, sijui tumwage uwanjani au tumwagaje. Yaani mimi sijawahi kuelewa heshima ni ipi. Heshima mimi nafikiri heshima ni sijui. Heshima ni yeye mwenyewe mchezaji aseme anataka kuagwaje, ambacho atahisi ni proud kwake. Kuna mchezaji mwingine anataka tu apewe bango la thank you, lakini apewe labda na kinua mgongo. Ndo kapata heshima hapo. Bwana mimi tuachane, lakini mpeni hata milioni 50 basi asante. Mimi msiniandae shughuli yoyote, nipigeni tu thank you bango pale. Watu wanaishi she. Umeona? Kwa ni namna mchezaji kaona ndio heshima ambayo anastahili kupewa. Ndio maana anasema sijui heshima, kila mchezaji ana namna yake. Mwanangu Jonas Mkude amecheza miaka mingi sana Simba, lakini sijui kama aliagwa kwa heshima.
Zaidi ya mapicha picha tu kutokea hadi leo aje kuaga kwa heshima. Kwani kabadilika? Si ndio yule yule Jonas Mkude? Kwa hiyo hizi heshima heshima kuna muda wengine tusizihusudu sana. Kwani Luka Modric Real Madrid wamemwaga kwa heshima kwenye hiyo kubwa? Yaani ama heshima heshima kuna muda mwingine tunang'ong'ana tu, tuachane na masuala ya heshima heshima.
Muda mtu inabidi auzime awe kama Aucho mpaka anaondoka tu anatamani abaki.
Na Aucho wenyewe anaondoka tena. Kwa maana yake Yanga wampe heshima kisa Aucho anaondoka. Kwa maana yake heshima zitakuwa nyingi sana rafiki yangu. Yaani heshima zipunguzwe, ziachwe. Aucho anaondoka kafanya makubwa ndani ya Yanga. Yeye ndo alikuwa uti wa mgongo kwenye mafanikio ya Yanga Afrika. Leo anaondoka, maana yake anatakiwa apewe heshima vile vile.
Hivi ana tuzo yoyote ule hata hapa ndani kwenye ligi labda?
Hajachukua kiungo bora wakati ule alichukua Bangala kwa sababu obviously yule kama ni tuzo atachukua kiungo. Kiungo hajachukua. Underrated huyu. Ni mmoja wa wachezaji wanaopuuzwa kwenye ligi kwa sababu kwenye ubora wa Yanga Afrika wa hii misimu minne yote imebebwa na Aucho. Yaani utajificha, utamwacha Aucho, utamtaja Diarra, yaani utazunguka Diarra labda Aziz Ki, utarudi Aucho. Dickson Job sijui yaani Aucho mkosi kwenye watu watatu walioibeba Yanga Afrika. Ni ngumu. Kwa maana yake naye anatakiwa agwe kwa heshima. Yaani heshima inahitajika kubwa sana. Kama Simba wanahitaji kumwaga kwa heshima Zimbwe, hata Yanga wanahitaji kumwaga kwa heshima Aucho.
Mimi nikushukuru sana bwana Farasi wa Vita, imekuwa ni time nzuri sana kupiga story na.
Bwana asante na shukuru, lakini kuna jambo ndugu yangu la motomoto sana. Kasema lazima hili nalo tulizungumze na ndugu zangu wa J&R Mtita kuhusiana na taarifa. Unajua taarifa nimezipata za moto pale Yanga Afrika, kijana Israel Patrick Mwenda. Unajua yule aliondoka Singida kwenda Yanga kwa mkopo. Katikati ya safari utamu ukanoga. Utamu ulivyonoga akasaini kandarasi ya moja kwa moja kwa ndo mchezaji, yani wameshauziana. Chanzo changu kinaniambia Israel Mwenda hana furaha ndani ya Yanga Afrika, akitaka kuondoka na kurudi Singida Black Stars kwa mara nyingine. Chanzo kimefika mbali kikaniambia kwamba Israel Mwenda ye mwenyewe hajui yupo kwa mkopo Yanga ama kauzwa. Sasa mchezaji kama huyo mwenyewe hajui tu, maana yake anataka kujua thamani yake ni ya mkopo ama kuuzwa. Akiuliza nasikia majibu yanatoka hivi. Anaambiwa bwana ushauzwa ndo hapa hapa. Kama hapa hapa basi signing fee kwa wapi? Mbona sikuona? Oh, imeingilia huko, subiria tuone tuone. Akasema basi mimi nataka kurudi zangu Singida. Hiyo ipo. Kwa hiyo si ajabu Israel Mwenda tukimuona akirudi Singida. Japo na uhakika kabisa Singida hawamuhitaji Israel Mwenda kwa sasa. Kwa sasa Yanga watajua pa kumpeleka kama atagoma kweli kucheza. Lakini kuna hilo linaendelea la Israel Mwenda. Mimi nikaujiuliza, au hizi na chanzo kinanidanganya au chanzo kinanifunga kwamba Yanga wanaenda kumsajili Shomari Kapombe. Manake kama Shomari anaenda pale ni obvious Israel Mwenda anaondoka, kwa sababu si ndo alimkimbia kule Simba. Tuna unafiki, waandishi wa habari tuna unafiki, tunalijua hili la Israel Mwenda na Shomari Kapombe. Kwa nini hamlisemi? Tunalifahamu kabisa linaloendelea. Israel alimkimbia kaka pale bwana mkubwa. Bwana wewe sikuwezi mzee wangu, endelea, mimi naenda kutafuta maisha. Sasa kama tena inatokea Kapombe anaenda Yanga, labda ndo Israel Mwenda naye pia hataki tena na akimbia. Lakini kuna hili la Israel Mwenda na Yanga mezani hakuko salama. Nifuatilie hilo, nimekupa assignment.
Mimi nashukuru sana kwa hiyo, nadhani tukirudi tena tarudi kuwa na majibu sahihi ya hilo.
Bwana, shukrani sana, kazi njema.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.